Nazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi, nizidi kukutaarifu. Wanachama wa jamii ya Turkana wanaoishi nje ya kaunti ya Turkana wameitaka serikali kuwa na uamuzi kuhusu zoezi lijalo la kukagua mipaka. Wakizungumza mjini Nakuru, wakiongozwa na mwenyekiti wao Justus Ekeno, jamii hiyo ilisema kuwa mizozo ya mipaka kati yao na jamii kutoka kaunti jirani imekuwa ikichochea mashambulizi ya mara kwa mara. Kuhusu ukosefu wa usalama, wanajamii hao waliitaka Wizara ya Masuala ya Nje au ya Ndani kunradhi, kuchukua hatua dhidi ya wanasiasa walaghai wanaohusishwa na uchochezi wa jamii dhidi ya kila mmoja wao na kusababisha mashambulizi hayo.
Concern kuhusu mambo ya boundaries ya Turkana County na West Pokot. Kwa hivyo tunataka kuhimiza rais, wakati alikuwa mambo ya culture ya Tobong'lore, alisema yeye ataangalia mambo ya boundaries, hili hiyo mambo ya boundaries iishe kabisa, kwa sababu hiyo ndio inaleta conflict between the neighboring communities. Mambo ya insecurity imekuwa ni concern sana. Kwa hivyo tunasema viongozi yeyote, kiongozi yeyote ambaye anachochea jamii, lazima serikali Kindiki achukulie hatua, awekwe ndani, ndiposa jamii iishi na amani. Watu yetu wengine wale ambao tuko na wao hawana ID, wanafanyiwa vetting, na hiyo vetting ina discriminate. Unakuta mtoto amefikisha age ya kukata ID hawapati ID kwa sababu ya hiyo vetting, na sisi ni Wakenya.
Tunaomba tu serikali yetu waangalie mambo ya vita ambayo inafanya watu wengi wawe maskini, hasa Turkana South, Samburu mpaka upande ya kina Baragoi huko kuna shida sana.
Kura tunatupa, kura tunapeana, kila kitu tunachagua wajumbe, tunachagua maminista, tunachagua president, lakini hakuna ule amesimama na sisi. Skota wengi ni Turkana.